Walikuwa hawafahamu kwamba Paula ana damu ya kizungu ndani yake. Yes, Paula baba yake bwana ni half caste, kwa hiyo na yeye pia kuna damu fulani hivi ya uzungu amechanganyia. Majani ndio baba yake mzazi kabisa na Paula ambaye alizaga na Kajala miaka hiyo ya 2000 huko. Na kama mnavyomuona jamani, kwa mtazamo tu mnamuona kwamba hajakaa pure ile 100% kwamba ni black. No, huyu ni amechanganyika. Kwa sasa hii damu ambayo amechanganya Majani ndio ambayo pia amemrithisha binti yake Paula, na mimi kwa mtazamo wangu naona kwamba hiki kitu kimesababisha Paula kuongeza uzuri zaidi, yani amekuwa mzuri zaidi kutokana na namna ambavyo amechanganya damu ya half caste baba, alafu mama ni mbongo tu kama sisi. So Paula ametokelezea bonge moja la mrembo, na sio Paula peke yake. Majani ana watoto wawili, mwingine yuko zake nchi za watu huko, naye pia anaendeleza maisha yake huko, lakini kwa kibongo bongo hapa mtoto wa star ambaye amechanganya damu ama amechanganya race ni huyo Paula, ambapo ndio hivyo kama unavyomuona babake hapo, yuko kama sultan. In that case ukimwangalia vizuri Paula utagundua pia naye pia ana damu fulani vya kizungu, yani anayo kabisa, na utasema kwamba mbona bwana amekaa tu kama sisi, lakini ukiangalia Paula na Tanasha ni kama wanaendana endana hivi, lakini wote hao bwana wana damu za kizungu ama wana asili ya uzungu ndani yao, japokuwa ni Waswahili, ni weusi, lakini asili yao ni uzunguni huko. Mtoto mwingine mwenye asili ya kizungu, mtoto wa star kutokea nchini Tanzania hapa ni huyu hapa. Yeye huyu anaitwa jina lake mamake hajaweka, lakini ni mtoto wa mwigizaji wa zamani sana kutokea katika kiwanda cha Bongo Movie, si mwingine bali ni Lucy Komba, ambapo huyu bwana mwanadada alijizolea umaarufu sana kupitia filamu za Kitanzania kutokana na aina ya uigizaji ambao alikuwa anaigiza. Yani hawa ni design za kina Mona Lisa. Kwanza amegoma kujichubua, yani amejikubali alivyo completely, lakini sasa hivi yuko zake Ulaya ambako ameolewa huko na mzungu, na huyu ni mtoto wake ambaye amezaa na huyo mzungu. So mtoto ametoka half caste kwa sababu mama ni black lakini baba ni white. So huyu ndio Lucy Komba ambaye mtoto wake ndo huyu ambaye umetoka hapo kumuona. So kama ulikuwa hujui, now you know kwamba Lucy bwana, ndio maana sasa hivi umuoni kwenye game kwa sababu ameamua kuhamia zake Mamtoni, halafu ameamua kuanzisha familia pia. Unajua kuanzisha familia nayo ni kitu kimoja ambacho kinahitaji ujicommit. Uhakikishe unaachana na vitu vingine vyote na unakaa chini na kuiangalia familia yako. So Lucy amekuwa yuko tayari kwa ajili ya hilo. Mastaa wengi wanakuwaga wanachukua muda mrefu sana mpaka kuweza kufika hatua ya kukubali kuwa na familia na kusettle down na kutulia na kuendelea na maisha. Unajua, japokuwa kuna kina Lulu, kuna kina Nandy ambao wao wameamua kuingia katika ndoa wakiwa wadogo, lakini mastaa wa zamani wa movie, hebu niambie mmoja tu ama wawili walioingia na kutulia kwenye ndoa. Achana na Wolper. Achana na Wolper, tunaongelea kina Aunty Ezekiel, kina Uwoya, wote wamegoma kutulia kwenye ndoa zao. So huyu ndio mtoto wa Lucy Komba mwenye asili ya kizungu, na Lucy ndio superstar wetu bwana, japokuwa sasa hivi ametulia kidogo katika swala zima la kufanya filamu. Halafu kuna huyu hapa anaitwa Hussein Machozi, huyu mnamkumbuka eh? Watoto wa 2000 kidogo nadhani mtakuwa mnajichanganya changanya, lakini kwa sisi wa zamani nadhani tunamkumbuka vizuri sana. Huyu alikuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana katika kiwanda cha Bongo Flava, na kwa sasa hivi amehamia zake huko barani Ulaya ambapo ndio anafanya maisha yake huko. Lakini katika swala la muziki naye pia sasa hivi yuko kimya sana, yani ni kama ameamua kuachana na muziki tu na ameamua kujikita zaidi katika kulea na kutunza familia yake na kuendelea na maisha mengine. Unajua sometimes mtu anaweza kafanya career fulani kwa sababu hana kazi nyingine ya kufanya, lakini endapo mtu atapata opportunities nyingine, basi huenda akaachana na career yake, either ni muziki ama filamu. Sasa huyu bwana yeye amezaa na mzungu kama unavyoweza kuona hapa, na mtoto wake ndo huyo pichani. Unaweza kuona mtoto ana bonge moja la afro, ambapo tunaona asilimia kubwa ya nywele yake imechukuliwa kutoka kwa baba, yani hajachukua kwa mama sana, amechukua sana sana kwa baba yake. Na nywele kidogo zimekuwa ngumu ngumu, yani zimekuja kwetu Kiafrika, which is a very good thing. Tuko proud sana kwa sababu unajua mwisho wa siku ni mtoto wetu. Kwa kama ni mtoto wetu basi akiwa na nywele za kikwetu kwetu, hiyo inakuwa iko poa zaidi. So huyu ndio mtoto wa Hussein Machozi mwenye asili ya kizungu, lakini pia baba yake ni superstar huku kwetu Bongo bana. Nani amjui Hussein Machozi? Hebu drop ngoma yake moja kwanza hapo kama unamkumbuka Hussein Machozi, ili tuweze kuona asilimia ngapi ya wabongo wanamkumbuka Hussein Machozi. Huyu anaitwa Kenzo. Kwa wale mnaomfuatilia sana Mange Kimambi, nadhani mtakuwa mmeshakutana sana na picha zake katika ukurasa wa Mange Kimambi, ambapo huyu ni mtoto wake wa kwanza. Ni wa kwanza wa pili huyu, maana watoto wanakuwa mpaka wanatuchanganya jamani. Yes, so Mange ana watoto wawili. Na kuna picha pale ambayo imepostiwa 2021 Mange akiwa na watoto wake. Picha hii imepostiwa katika ukurasa wa mtoto wake mmoja ambaye anaitwa Kenzo, na hawa ndio watoto wawili wa Mange Kimambi ambao waliwapata akiwa ameolewaga na mzungu enzi hizo, na watoto hawa pia ni half caste wa kizungu. Kwa hiyo Mange anaingia katika ile listi ya watu maarufu ama mastaa ambao wana watoto ma half caste, watoto wa kizungu, watoto wenye asili ya kizungu, si unaelewa? So huyu ndiye Kenzo ambaye anamiliki huu kurasa wa Instagram na mara nyingi amekuwa akijiposti na akimposti mama yake pia, na huyu ndiye ambaye alikuwa amemuoa Mange Kimambi enzi hizo na ndiye ambaye amezaa naye hawa watoto wa kizungu. Nadhani katika ukurasa wa mtoto huku huaga anapostiwa, lakini Mange mwenyewe yeye kama yeye huaga hafanyi hizo shughuli za kuposti kabisa, hasa baba baby daddy hamposti kabisa siku hizi. Nadhani kwa sababu pia ameshaolewa, unajua. Watoto kwa babao wana enjoy bana, watoto wanafurahi kweli kweli na wanaishi kwa baba yao, hawakai na Mange. I mean, wanaendaga kutembea kwa baba yao, si wanaishi huko huko, wanaenda kutembea. Unajua ile co-parenting ile. Mimi napenda sana hii mentality ya wazungu kwa sababu hamna mambo ya kugombana, hamna mambo ya ovyo ovyo. Mnalea watoto vizuri hata kama mmeachana, tofauti na wabongo hapa inakuwa vita, mkiachana basi hata mtoto unatelekezewa. Lakini kwa upande wa nchi za wenzetu, kwanza kama wewe utajifanya kichwa ngumu, basi serikali itakusimamia tu wewe. Yaani serikali itakusimamia kidete mpaka utatunza huyo mtoto, kwa sababu at the end of the day mtoto ni mali ya serikali. Sasa wewe kama unatesa mtoto, utaiambia vizuri serikali kwa nini mtoto wako ana njaa, kwa nini mtoto wako havai nguo, na kwa nini mtoto wako haendi shule, which is a very good thing. Nadhani pia hii system ikija Bongo hapa, baba wote wanaokimbia kimbia watoto hao watawajibishwa.
To you. And many more. Happy birthday.
To my son.
Kuna huyu hapa ni mtoto wa Gladness Kifaruka ama Pili wa Kitimtim, Pili Kisuswadu yule. Sasa huyu ni mtoto wake ambaye amezaa na mwanaume ambaye ana asili ya tofauti. Kiukweli mpaka sasa hivi sijajua kama ni mzungu, Mwarabu, Mpakistani kama ilivyotokea kwa Akothee, I don't know. Lakini I think ni mzungu baba wa huyu mtoto. Kwa hiyo mtoto ametokelezea na muonekano huu hapa kama ambavyo mnaweza kuona, na naye pia ameingia kwenye hii list yetu kwa sababu ya muonekano wake kwa ujumla, na mpaka sasa hivi hatujaona babake kupostiwa ama kuwekwa public sehemu yoyote ile, kwa sababu mamake nadhani hataki scenes katika mitandao ya kijamii inapokuja swala la familia yake. Ameamua kuweka mbali kabisa na mitandao na sisi tunaheshimu. Kwa hiyo huyu aliamua kumposti basi sawa, na sisi tutamreposti, lakini kwa sababu baba yuko mbali na mitandao, amewekwa mbali na mitandao, basi tunaheshimu hilo, au sio? So guys, kwa leo mimi sina ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.